Katika kongamano hilo hii leo. Na kama anavyoarifu Emory Kisewa, Marekani imeahidi kuchangia dola bilioni 3 kwa mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni ahadi ya kwanza ya taifa hilo tangu mwaka 2014.
Nchi 117 zimeahidi kuongeza mara tatu uwezo wa dunia wa nishati mbadala ifikapo mwaka wa 2030 katika kongamano la Umoja wa Mataifa wa hali ya hewa wa COP28 Jumamosi, kama njia ya kupunguza sehemu ya nishati ya mafuta katika uzalishaji wa nishati duniani. Huku nchi hizo zikiahidi kutekeleza miradi hizo, siku ya tatu ya kongamano hilo imekuwa lenye manufaa kwa Kenya, huku Rais William Ruto akiweza kutangaza uzinduzi wa mpango wa uwekezaji wa kawi mbadala barani Afrika.
Africa is much more. Africa is about 60% of the world's renewable energy resources. Africa is about 40% of the world's mineral resources necessary for energy transition.
Tangazo hilo ni la dola bilioni 4.48. Mojawapo ya miradi ambayo inaendelezwa katika mpango wa uwekezaji wa viwanda hizo ni kituo cha data huko Olkaria na wawekezaji wa Marekani ambao utakuwa na kituo cha data kinachotumia nishati za joto ardhi.
EcoCloud, one of Africa's largest green data centers using geothermal steam, are setting up what will become Africa's largest data center with ICT load capacity of 60 megawatts. They are going to be spending $600 million in this project that will be 100% powered by green energy.
Rais William Ruto pia amealika nchi zote kutazama Afrika kama bara lenye uwezo, huku akisema kwamba bara la Afrika lina uwezo mkubwa wa kuhifadhi mazingira.
We see climate action as the opportunity of a lifetime. It is the opportunity to start to invest in a trajectory of economic growth.
Aidha, rais wa kongamano la COP28 Adnan Amin amesema kuwa hatua hiyo itasaidia pakubwa katika uhifadhi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Kisewa Emory, TV47.